Amen. Thank you. Asante. Thank you. Tuchukue viti tukae. Oh, thank you. Tukae. Oh, thank you. Tukae chini. Tukae chini. Asante Mungu. Tupate viti. Tukae kidogo. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu apate kiti akae. Najua kila mtu ako na ushuhuda. Tunashukuru Mungu. Yes, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jinsi tulivyo ni neema yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana. Najua kila mtu amesweat, si ndio? Hiyo ni kwa sababu ya sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu Mungu anafurahianga kama sifa. Hakuna. Eh? Unapotumuita kwa sifa, kwa kuabudu na kumsifu, yeye anashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana. Mungu ni mwema katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wako hapa na ushuhuda. Tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hao siku ya leo hatuna ushuhuda kwa wenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na ushuhuda kwa wale wageni. Wageni watusalimie tu. Nimeona Shiro mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wageni, si wageni vile, lakini tumewamiss sana. Bwana Yesu asifiwe. Akiwemo dada yetu Shiro, tumemiss sana. Karibu sana Shiro, kuje tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Najua wote mnanijua. Eti hamnijui? Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiru. Hii kanisa nimesali. Nilikuwa nimetoka kidogo, nilikuwa nimeenda Murang'a kwa baba yangu, lakini tuko pamoja.
Amen. Mpigie makofi. Amen. Amen. Shiro, huwa tunakuombeanga sana.
Amen.
Acha Mungu akubariki. Kuna mgeni mwingine? Ah, karibu sana ndugu yangu Evans, tumekumisi sana. Ulikuwa kati yetu.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Evans Kigathe na nimeokoka na hii ndio kanisa yangu.
Amen, amen. Mpigie makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba walio wetu ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata uende ng'ambo, urudi, naambia tu Mungu, mimi bado ni wa wapi? Wa Berea. Bwana Yesu asifiwe. Juu tuna karibu sana Evans, tunakukaribisha sana. Tuendelee. Najua kwamba Mungu atatenda mema kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa shuhuda tumefikia hapo. Upande mwingine hatutatoa sadaka kama hatujatoa rent. Si ndio? Eh? Hiyo ndio matangazo yetu ya leo. Ya kwamba leo ni siku yetu ya nini? Ya rent. Kwa hivyo kama uko na rent ama unataka namba ya simu, sijui bagi yangu iko wapi. Namba ya simu nikupe, tuwekeweke rent leo, tutumie nini pesa mapema, landlord, si ndio? Eh?
Hey.
Ama hatutaki tukue wa kwanza kulipa.
Tuwe wa mbele.
Eh. Kwa hivyo kama unataka tukue mbele, pesa. Bwana Yesu asifiwe. Rent November tunaanza na mama pastor mwenyewe ambaye ni mimi, 300. Alafu tukuje Joseph Nyongesa ambaye ni elder wetu, 300. Si ndio? Haya, wengine wafuate. Wengine wafuate. Kama unataka namba ya simu nikusomee. Kama unataka namba ya simu. Namba ya simu 07 92 54 66 35. Sijui umeishika. 07 07 92 54 66 35. Aha. Nani mwingine? Tuko na Evans. Naona message yako. Asante sana, naona ni mgeni lakini ameparticipate. Nimeona 200 yako, mpigie makofi. Ndio hiyo Evans 200. 200. Ndio mwingine Vincent Wanyonyi 100, thank you. Ah, nani mwingine? Anthony, thank you. Aha, mwingine asijafika, bado tuko mbali. Bado tuko mbali.
Mwenye hajashika namba vizuri, 07 07 92 54 66 35. Ah, mwenye ametuma ikaenda kwa wrong number. Eh? Reverse saa hii rudi. Nani ametuma wrong number? Pastor, umechukua wrong number. Sijaona message. Umetuma wrong number. Kwa hiyo.
Endelea, endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko na ngapi hapo niandike? Tuko na 1600 peke yake.
Umeongeza 100 ya Joseph.
Eh.
Oh, na nimepeana.
Sasa tuko na 1900. Zinabaki ngapi? Ha? 1100. Tunabaki na 1000.
Na 11 ni watu tusukume tumalizane nayo. Hiyo ni pesa kidogo, tunafaa tufunge mwezi.
1100. Hii inaweza tushinda. Eh? Tuongeze ongeze. At least. Pande pande kidogo.
Au unatoa?
Eh. Mimi ndio natoa utoke tu hapo. Usione nisimama hapa. Tusibaki. Haya. Kuna mtu ametuma hapa Esther Mbua. Ni nani? Good. Thank you. Tumefika 2000 inabaki 1000.
Sukumane na hiyo 1000 tufunike.
1000.
Hapa tuko na wangapi?
Eh? Inabaki 1000. Si tugawane tumalize. Ha? Si tugawane tumalize. Unajua naangalia simu kama mtu ametuma sasa. 1000 peke yake out of 3000. Ah, hii haiwezi tushinda. Ama ni aje Bwana? Najua wewe unakuwa mtu wangu wa si ndio? Mtu atuletee yenye iko yenye ako nayo, yenye inabaki tutajaza, si ndio? Kama uko na 50 mia ngapi ngapi tujaze. Eh? Oh, kuna ule wa kuogopa.
Mimi hata nilikuwa nashangaa stima ndio imeenda. Kumbe ni pesa ndio imekwamisha msiku. Ah, tufanye fanye haraka tumalize hii mambo. Hey, angalia hazina. Tumalize hii shughuli, tumalize tufunike. Eh, mimi nafikiria stima imeenda, hata nimekuja nikaangalia taa. Tufunike 50, 100, tufunike hiyo chapter. Hii hata nimeamka sasa. Hiyo ni kitu kidogo. Eh? Kitu kidogo. Eh, mtoto wangu mpotevu. Najua wanapenda wewe sana. Na asante sana.
Ametoa.
Nipushi hapo bwana. Eh.
Amekusupport.
Oh, amenisupport. Oh, hiyo ndio mnajivunia na yeye amekuja leo. Hiyo haihesabiwi wewe.
Tunamwalika.
Hiyo haihesabiwi, hiyo itahesabiwa Mkenya alileta alitufunikia na hii. Eh.
Tumehesabu.
Eh.
Haya, tuendelee, tuendelee, tufunike hiyo maneno. Anza kuiangalia watu wa M-Pesa kaka wa nini. Tumalize.
Namba ya simu.
Hebu songesha hii. Tufunike.